Ah, okay.
Eh,
Ah, poa. Kila la heri.
nashukuru kaka. Nashukuru kaka.
Mjomba hapa amerudi, alikuwa ameondoka bana.
Kazi ya
Na mimi nilikuwa nataka wewe urudi maana mashabiki wa Simba ameongea sana. Anasema nyewe bwana mna la kujifunza sana kutoka kwao. Unakubaliana vipi na hiyo kauli?
kujifunza nini labda sijaelewa.
Anakuuliza kujifunza nini?
Kujifunza sitokana sisi tumeenda mara nyingi mambo ya robo robo hayo sisi tushazoea. Kwa hiyo kama kaingia mara moja mara mbili, mara yake anatakiwa kujifunza kwetu sisi.
Ah, okay.
Hapo sitokielewe nini?
Anasema hivi, mna la kujifunza kutoka kwao kwa sababu wao ndo wamekuwa wanawakilisha mara nyingi sana hii nchi kwenye masuala ya mpira wa miguu kuliko nyinyi. Unaizungumziaje kauli?
Yeye anashiriki mashindano gani? Maana hapa tunaingiana vitu viwili tofauti. Kwa sababu yeye yupo shirikisho, mimi nipo klabu bingwa. Sasa sijajua yeye na mimi tunabishana katika sehemu gani? Kwa sababu kwa mashindano moja tukisema sawa. Lakini sasa ashiriki shirikisho, mimi nipo klabu bingwa.
Mjomba, umemsikia mjomba?
Wakati wao wanaenda finali shirikisho, sisi tupo klabu bingwa. Kwa hiyo ukitaka kusema masuala kama hayo tutakuwa tunabishana tu. Ila kiukweli kwamba wana kitu cha kujifunza kutoka kwetu.
Mimi nimejifunza nimecheza finali wa shirikisho. Na mimi robo nimefika vile vile klabu bingwa. Kwa hiyo na wewe hapo unajitahidi ufike finali na ushinde, kama hata ukifungwa nyumbani ushinde na ugenini, kwa sababu nimefanya hivyo.
Anasema kwamba wao wameshacheza fainali, wameshacheza na hiyo robo.
Na
Je, nyinyi mshawahi kucheza hiyo fainali?
sisi hatujawahi kucheza fainali. Ila kiukweli kwamba sisi tuna pointi nyingi. Sasa wanacheza fainali wala sisi ndio tuna pointi nyingi hiyo kafu kuliko wao. Ndio kitu cha kujiuliza kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao kimataifa, kwa sababu sisi hatujacheza fainali, lakini bado tuna pointi nyingi, na sisi katika wakubwa tupo. Hiyo huwezi kumweka. Sasa anasemaje?
Unasemaje?
Kwani kubwa si umri au kubwa nini? Kwa sababu wewe kama kuzaliwa kazaliwa 36, mimi nimezaliwa 35, mkubwa nani?
Anasema kwenye kimataifa, yani wao ndo wameenda mara nyingi sana kuliko nyinyi, ndo kwa maana ya umri.
Sasa wewe umeenda mara saba, mimi nimeenda mara moja, nimecheza finali, yupo bwana amesogea sana. Wewe
Jibu mjomba.
Nimeenda mara saba
klabu bingwa umeenda mara saba, mimi nimecheza finali, robo finali umeenda wewe umecheza klabu bingwa robo finali.
wapi? Klabu bingwa umecheza klabu bingwa ndio umecheza fainali
Nakwambia shirikisho. Kama ulivyo sasa hivi, hapo sio klabu bingwa. Wewe nani mkubwa sasa hivi nani?
kubwa mimi
Mkubwa mimi kwa sababu sina klabu bingwa.
nimecheza klabu bingwa mara nyingi.
Ah, wewe miaka hiyo watu washakufuata ngapi?
Acha kupata wangapi vipi? Klabu bingwa mimi ndo nimeenda mara nyingi mjomba, yaani mjomba.
Wewe unakumbuka miaka nani kuja swali? Ah, tuzungumzie mwaka jana, mwaka juzi ulikuwa miaka mingapi, leo una miaka mingapi?
Nategemea birthday yangu mbona. Happy birthday yangu bado mimi. Happy birthday yangu nategemea.
Sasa hivi tulikuwa 29. Kwa hiyo ya mbele ya nyuma ishapita, sasa hivi tunaangalia yukopo wakati uliopo. Ndio maana sasa hivi nawaza mechi ya Mazembe. Siwazi ile mechi ya shirikisho, siwazi. Nawaza mechi ya Mazembe na malizana naye vipi? Kwa sababu kwanza likundi la mjomba limekaa vizuri. Wewe ndio umekaa vibaya. Sababu wewe una 6-6 na mechi mbili unatoka. Inapo pointi moja.
Wewe una pointi moja lakini
Wa kwanza ana pointi ngapi?
ana pointi 9.
Anayefuata ana pointi 4.
Ana pointi 4.
Mwenye pointi 4 anaenda wapi?
Naam?
Mwenye pointi 4 anaenda wapi?
Anamfuata Al Hilal.
Anampata Yanga kwanza mechi zake.
Sio anacheza leo.
Maana si ndio huyu nani mpinzani wangu?
Wewe hadi TP Mazembe ni mpinzani wako.
Ndio hicho ninachozungumzia hapa. Kwa hiyo wote tunakuja nyumbani hapa. Kwa hiyo kuja nyumbani utegemee nini?
Ila mshapoteza hapa mechi.
Sawa, hivyo vitu vipo. Kwa sababu kupoteza ni moja ya chachu ya mashindano.
Ndio.
Ndio maana kuna makundi, timu nne, timu ngapi kwa ajili ya kushiriki mashindano. Lakini nakusisitizia Yanga anaingia robo finali.
Wewe unaamini kwamba Yanga anaingia robo finali?
Ila na jirani hapo si wewe.
Sisi tutakuja hapa mjomba, tutakufuata.
Amini kwa kila siku. Labda nyinyi ndio mnapoteaga, mnatokea Sumbagala, mnatokea wapi bwana?
Sisi tunatokea Mikocheni.
Mikocheni. Ndio. Ongereni. Karibuni sana.
Kwa hiyo naamini kwamba Yanga anafuzu, ila Simba ndo tia maji tia maji.
Sielewi kwanza na mechi ya leo si kesho huko. Na wale Waarabu walompiga hapo Jumapili.
Jumapili anacheza.
Kazi anayo. Na kocha wao alisema nitalipiza.
Wewe huone ushindi Jumapili kwa Simba?
Na mshabiki wa Simba ni Mbosi kwa.
Mimi si shabiki wa Simba. Ila mimi nakuuliza.
Mimi nimekuhoji na kama ulivyonihoji wewe. Kwa sababu maswali yako unaulizia kitu kama unataka kujua.
Mimi nakuuliza.
Wewe ni mwandishi wa habari, inabidi usimame katika uhalisia.
Na mimi nasimama kwenye uhalisia, ndio maana wewe maana umesema kwamba tia maji tia maji Simba. Ndio maana nakuuliza, je, wewe hauamini kwamba Simba apate ushindi Jumapili?
Kwa upande wako unaonaje kwanza binafsi?
Mimi naona Simba anashinda.
Yanga anafunga.
Yanga anashinda.
Kwa hiyo unapendekeza hivyo. Wewe bingwa hapo.
Yanga analimwaga kabisa nje nje ndugu yangu.
Yaani hapo uongo kuongopeana hatutaki.
Hata sana.
Yaani akijitahidi sare. Simba akijitahidi sare Yanga.
Simba je na Simba je.
Simba dakika za jioni anapiga chuma cha pili.
Hapo wenyewe mpaka refa anakusaidia hapa. Refa anakusaidia kule. Ile mechi ya goli la pili hapo ya Kibu ile.
Piga mpanzu dakika za mwisho
Kibu.
Sasa tunakwambia huko.
Nakumbuka. Sikiliza sasa. Hapo mechi ya juzi kwa nyumbani kwako. Hamza Saidi msikiaje anavyolalamika kwenye media kuhusu ile mechi ya siku ile imetupa pressure washabiki. Watu baada ya kufunga mapema mpaka goli la dhuluma ile, muda ushaenda mpaka kocha anaonyesha mikono hivi. Ya saa.
Ni dhuluma.
Dhuluma.
Kwani wewe unaongeza dakika? Wewe unaongeza dakika?
Si refa.
Sasa umerefo ndio hajaanza mpira unaongeza dakika. Yeye anaongeza dakika.
Amempa kabisa, refa kamba kabisa bwana, ongeza dakika 7. Kwa nini umecheza dakika 8 na nusu?
Yeye refa kaongeza
Sasa kwa nini unasema 7? Ongeza 10 moja kwa moja, dakika moja. Ndio hicho.
alijua yeye kwamba kuna watu wakajiangusha. Ila dakika hizo hizo saba watu wamejiangusha.
Bwana, mimi mtangazaji nakuomba mechi Jumatatu uje huko. Tutajua mbivu na mbichi.
Jumatatu. Sawa, mimi nitakuja.
Karibu sana.
Naomba nihamie upande wa pili hapa. Naona kuna ndugu zangu hapa wamekaa sana kimya. Mambo vipi kaka?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida. Wewe chama gani?
Yanga.
Wewe Yanga. Unazungumziaje Yanga?
Kwa mimi hapa kuzungumzia Yanga haina shida, na uhakika tutashinda
Mnashinda ngapi mnashinda?
na Yanga. Hata moja hata mbili sio mbaya, ushindi lazima.
Lakini ushindi lazima. Unazungumziaje wewe ubora wa kikosi chenu kwa hivi sasa?
Wote tuko vizuri na wamejirudi sana, wote wamejirudi,
Prince Dube, Clement Mzize, wote wamejirudi. Wakina Pacome magoli ya uhakika.
wote magoli ya uhakika.
Unazungumziaje performance ya Aziz Ki ndani ya msimu huu?
Nashukuru Mungu sasa hivi kajiongeza sana,
Amejiongeza, amebadilika.
amebadilika.
Vizuri sana. Hapa shabiki wa Simba.
Mimi hapa sasa kwa Simba.
Brother vipi?
Fresh na kwaje?
Nashukuru Mungu sijui.
Kama kawaida.
Unazungumziaje Simba?
Simba ya moto.
Au sio?
Simba yuko vizuri.
Unazungumziaje kuhusu swala la moja moja? Maana da wanasema sana.
Kikubwa pointi tatu ndugu yangu.
Kubwa pointi 3.
Haya masuala magoli yangu mengine, lakini kikubwa pointi tatu.
Na Jumapili vipi?
Ya pili tunashinda fresh tu yani.
Ushindi lazima.
Ushindi lazima ndugu yangu. Wao watu wadogo, sababu tumewapiga ngapi siku ile 2-1 ile fresh kabisa yani.
Uarabuni lakini.
Sawa, kwani tulichezaga na Tripoli wale. So walifikiri tutafungwa, matokeo mwisho siku ikawaje?
Ndio. Bila bila.
Sasa na hao watu wapiga goli 2-1 tunafanyaje?
Ngoja tuone.
Haina shida.
Utapata ushindi wa goli ngapi?
Yaani hapo ushindi ni ushindi, lakini hamna hata mbili tunapiga fresh kabisa.
Na Simba hii
Hii akina Mpanzu. Japokuwa Mpanzu sasa atacheza sina.
anacheza, taarifa zimetoka jana kwamba anacheza ile mpango.
Basi tunapiga goli 2 fresh kabisa basi.
Poa, poa, shukrani sana.
Pamoja sana.
Nipo hapa na Faza hapa, mwenyekiti wa kijiwe. Eti wanasema wewe ni ubaya ubwela.
Mimi udugu umara tu.
Kidogo mara.
Udugu umara.
Prince Dube. Unazungumziaje Yanga?
Yanga kwa sasa hivi mimi namshukuru Mungu kwamba Yanga ya sasa sio mchezo.
Yanga hiyo unaifungaje?
Unaifungaje sasa hivi? Tayari watu washakula 4-4 hapo, mwingine kala 5 hapo, juzi kati hapo. Kwa hiyo tunamsubiri Mazembe kesho.
Namsikia kaka anasema pale mnanunua mechi.
Tunanunua mechi. Kwa hiyo na wao tulivyowafunga 5 tulinunua mechi tuliwanunua.
Anasema kule ndio.
Je, una ushahidi? Ana ushahidi?
Haya 5 na zile mbili.
Na zile mbili.
Anasema mnanunua wachezaji.
Kwa hiyo pale kuna maduka, si ndio maana
Ndio maana yake kwa mantiki yao.
Miaka minne yote maduka.
mnasafisha wapi? Bado hapo kama hivyo.
Wanasema subiri mzunguko wa pili.
Mzunguko wa pili tena, yaani usisubutu kwa hiyo igusa, achia twende kwao.
Wow.
Hii bwana ndugu yangu hii